Wanangu wa Bongo 24 the house for exclusive interviews. Tuko zetu hapa katika viwanja vya ardhi na mpaka sasa hivi timu zilikuwa zinacheza hapa uwanjani, timu Bunji pamoja na timu Jua Kali. Tuko na MULKY hapa naye. Leo umekuja kama timu Bunji au timu Jua Kali?
Wewe unahisi nitakuwa timu gani?
Wewe utakuwa timu gani?
Timu Bunji.
Kwa nini?
Hey, mimi si timu Bunji. Au?
Kwanza hongereni mpaka sasa hivi taarifa ambazo nimezipata kwenye radio, by the way, mmeongoza, mmewachapa timu Jua Kali.
Tumewaua, hatujawachapa, tumewaua. Wanaenda kulala na viatu.
Pigo takatifu.
Takatifu heavy. Yeah.
Nasikia wanasema kwa sasa bwana mpira miguu.
Yaani mimi niko fiti. Yaani mimi niko fiti kabisa.
Na nimesikia kipindi cha kwanza tu timu Jua Kali imechezea goli 4 kutoka kwa timu Bunji.
Sio shida zetu. Tumejipanga, tuna vijana, tuna maplayer, tuna mastriker, tuna mabeki, yani tuko full. Goli 5 mpaka sasa hivi mkono. Wewe bwana sio poa.
Kama mme wa Yanga hivi.
Alafu goli moja katupia Bunji. Jamani. Ehe, niambie, sauti yote imeniisha.
Na hiyo basi ndio umefurahi sana baada ya Bunji kufanikisha.
Goli la kwanza tu katupia Bunji, unafikiri inakuwaje? Ndo captain mwenyewe. Unafikiri inakuwaje?
Kwa mnapenda hiyo.
Amazing.
Apewe maua yake basi Bunji.
Nitampa, ngoja atoke, mwache atoke kijana. Tampa maua yake.
Ulitumika kufanya nini kuhakikisha mpaka siku ya leo Bunji anakuja acheza mpira kwa kapteni na anafunga pia?
Nimehakikisha vijana wangu kwanza hawatumiki ovyo. Vijana nikawatafutia kambi, vijana nikawapigisha mchizi wa kutosha. Ndio maana unaona leo hawaanguki ovyo. Wako sebo. Yeah.
Na kuna comment ambazo nahisi pia hata ulikuwa unaziona kwa mashabiki wako walikuwa wanaulizia tumewamiss kwenye Jua Kali, tumewamiss kwenye Jua Kali. Zile comment ambazo wanasema wamewamiss kwenye Jua Kali zile ukizisikiaga
Nawaua.
leo kivumbi. Turudi kwenye comment.
Wako wanasema?
Zile watu ambazo wanasema tumewamiss kuwaona kule kwenye Jua Kali nini.
Tulikuwa tunajisikia fahari kwa sababu tunaona kazi tunaoifanya watu wameipokea na wanaipenda, na ndio maana hata akawa wanatumisi kuendelea kutuona. Unajua tulikuwa tumebezi sana na kwenye Bunji, alafu tulikuwa tuko Mbeya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kutoka kule kuja huku, kutoka kule kuja kwa tulikuwa tuko kule. Tukasema tukirudi Dar tutaenda pia kwenye Jua Kali. Na ndio hivyo tumeshaanza kuruka. Yeah.
Sasa ndoa yenu ina mwisho huu wa mwaka au mwakani?
Ndoa ya
Ndoa yenu wewe na Bunji
tumeandikiwa tunaoana.
au kwenye maisha ya ukweli?
Maisha ya kweli mimi na Bunji. Lini tumekuwa mimi na yeye wapenzi mpaka tukafikia hatua ya kuoana? Wapi?
Ndio maana nauliza.
Si hatuoani, hatujawahi hata kuwa kwenye mahusiano. Tunaoanaje? Wewe unaweza kumuoa mtu ambaye uko hauko naye kwenye mahusiano?
Picha lakini MULKY zile picha.
Ni picha, ni kitu cha kawaida. Hizo ni picha za kujipush sisi kama wasanii. Hatujajiandika sisi ni wapenzi.
Okay.
Ehe.
Waambie basi mashabiki, shida nyinyi mnatugombasha sisi na mashabiki.
Jamani, mashabiki wanajua, ila nyie mnaforce mashabiki waendelee kung'ang'ania kwamba sisi sio wapenzi. Mashabiki zetu sisi sio wapenzi, ndugu zangu. Sisi ni partners, we are just doing a work, nothing else. Hata tupige picha za namna gani, sisi ni wasanii, tunafanya kazi bro.
Unajua sasa hivi tunaigiza na wanawake wengi sana. Kwa nini zile picha asipige na mwingine? Yaani kwa nini zile picha zote zinajirudia yeye akiwa na MULKY?
Hivi hata kwenye maisha umeshawahi kuwa na marafiki wengi, lakini kuna rafiki yako mmoja ndo mnakuwaga ile close ile. Yaani hata ile simu sana sana yeye hivi, yeye mkienda huku yeye inakutokeaga, si ndio?
Sasa mimi sina rafiki wa kike ambaye tunaweza tukafanya kama vile.
Kiume babu, kwani lazima wa kike? Hata wa kiume. Sasa ndo mimi na Isa. Kwani mimi naigiza na Isa peke yake? Sinaigiza na watu wengi. Lakini sasa mimi na yeye huenda kuna kitu, ndio maana tunakuwa pamoja. Sisi tunachokifanya mashabiki wanakipenda.
Hicho kitu katikati kinaunganisha mashabiki.
Sanaa ndio inaunganisha mashabiki wangu mimi na mashabiki wake yeye. Yeah.
Ila hapataki tabu sana mpiga picha, ukipiga zile picha. Mpiga picha hapataki tabu?
Kwa nini?
Kuwachagulia mapozi yale mnachagua wenyewe.
Lazima atuchagulie, yeye ndo anayetujenga mapozi. Tukifika pale bwana yeye tuna idea hii na hii. Okay, basi hapa wekeni pozi hili, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi.
Hidaya Bunji.
Yao Idaya wa Bunji.
Bana sawa. Juzi hapa kulikuwa kuna maneno mengi ya baadhi ya wachezaji inasemekana kuwa mnatumika labda wadada wa Tanzania au warembo wa Tanzania kuwabakisha. Hivi ipo kweli wasanii labda MULKY ishaitaga simu maybe kidogo njoo bwana tusaidie kumbakisha labda mchezaji fulani?
Hapana. Huyo mchezaji anataka kubaki kwa ajili ya mwanamke, nikaamua tu mwenyewe kuendekeza mapenzi, sababu mwisho wa siku yale ni maisha yake, sio mahusiano, kwa sababu kama ni wanawake wapo kila dunia, ila mwisho wa siku yeye anabaki sehemu kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe binafsi, sio kwa ajili ya mwanamke bro. Mimi nahisi atakuwa labda dau lake alopewa sehemu nyingine, dau alopewa pale kwenye ile klabu ambayo anatakiwa kubaki, anaona lina manufaa kwake, ndio maana anabaki, lakini sio kwa ajili ya mwanamke. Yeah.
Kwa ni sahihi ukute kumbe Azizi yuko zake na Kashera vizuri tu huku kwa Hamisa watu wanasingizia tu.
Inawezekana. Inawezekana.
Mambo ya visingizio.
Inawezekana ndugu yangu. Mimi si unajua mimi inawezekana.
Ila Mbeya vipi kule?
Unyama. Baridi muda wote Mbeya. Parachichi kwa wingi, ndizi, yani unaelewa eh? Mbeya baridi lakini masuala ya kula uhakika. Mbeya ukiwa na buku mbili mwanangu unaishi fresh.
Sasa vipi wewe ulikuwa una maintain hali ya hewa baridi nini location huko na mwezi na kwa ya hivyo, na uliniambia before una mahusiano yako pembeni, mawasiliano tu huo kuna namna labda nakujaga location
Alikuwa ananifuata.
mara moja moja.
Kwa wiki anakuja mara mbili, kwa wiki mbili anaweza kaja, inategemea na yeye na yuko free kwenye kazi zake. Kwa hiyo akipata time anakuja, hivyo maisha yanaendelea.
Na akija it's fine kwa location, labda hakuna ile mambo yako nini mpenzi wako anakuja location nini.
Sasa mimi sinafanya kazi. Kwa nini mpenzi wangu asije kunisalimia? Hiyo hainizuii mimi mpenzi wangu kutokuja kazini. Yaani mwisho wa siku lazima aje ajue mtu wangu yuko safe anapofanyia kazi. Ni kitu cha kawaida. Kwani kwamba akija ndo mimi naacha kufanya kazi na focus na mwanaume? Sio kweli baba, kaa hapo mimi napiga mzigo, nikimaliza mzigo nitadili na wewe. Kama kao.
Sema uliohusika kupigana pigana ule unanishangaza.
Kwa nini? Mimi niko fiti. Wewe jichanganye uone. Mimi niko fiti.
Sawa zile si maigizo.
Au sio? Njoo na wewe uigize.
Sema nalo neno.
Njoo na wewe uigize, si maigizo.
Swala dogo.
Njoo uigize. Yaani yoyote anayeona kwamba kupiga ngumi ile uongo bwana si edit akafanya, njoo na wewe uigize. Kwa sababu mwisho wa siku lazima itajike pumzi yako. Lazima ujue kurusha ngumi, lazima ujue kurusha teke. Wewe utakuja pale utarusha teke kwa sababu tu watakuedit. Hakunaga kitu cha namna hiyo bro. Umeona hii alama? Niliumia mimi nikiwa na shuti Bunji. Kwa hiyo hakuna maigizo. Kwenye maigizo lazima kuna ukweli.
Hongera, wanashangilia tena goli, kuna nafikiri itakuwa la sita.
Tumeua.
Itakuwa la sita.
Wanalala na viatu hawa leo, la sita hilo. Wameakanyaga.
Basi bwana MULKY, malizana na mashabiki wako bwana kupitia Bongo 24.
Mashabiki wetu wa Bunji, mashabiki wetu wa Jua Kali, sisi tunasema asanteni sana kwa kuendelea kutusapoti. Mwenyezi Mungu awabariki. Naombeni mtushike mkono kwenye chochote ambacho tutakuja nacho, mtuendelee kutusapoti, iwe Jua Kali, iwe Bunji, iwe kazi yoyote nyingine, iwe kwenye chochote. Tunawaomba sana muendelee kutusapoti na Mwenyezi Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Nimesikia fununu fununu eti kwa sababu mmewafunga timu Jua Kali goli 5 kwenda juu, nataka mechi na Yanga eti.
Sisi hata akija nani sisi tunapiga. Hata Barcelona waje, tunaua.
Wewe ni MULKY bwana, tuzungumza naye hapa ikiwa na furaha kubwa sana baada ya timu yake kushinda goli kadhaa hapa, timu Bunji pamoja na timu Jua Kali.